Tunaweka mbele, hatufanyi ibada. Uislamu hatutaki, hatuna haja ya Qur'ani. Uislamu wetu umekaa kiujanja ujanja. Basi mtu anakuja kuswali analalamika swala kabisa, swala tano analalamika kabisa, anaona kama Allah kamuonea, anasahau ihsani aliyomfanyia. Kuna siku tutatolewa roho mabwana, hapa tunapita, kuna siku tutalala katika mwana wa ndani, na roho inauma shekhe, ikitoka usijidanganye. Kuna watu wengine wanakaa, mimi bwana, maisha yamekuwa magumu, bora nife nikapunzike. Wapi shekhe unaenda kupunzika? Wapi shekhe? Nabii Idrisa anatolewa roho yake, Israeli anairudisha, anamwambia nimemwomba Allah arudishe roho nikuulize jambo moja. Wanadamu wakati na watoa roho wanalalamika kwamba roho zinauma, niambie uchungu wa mauti unauonaje? Akamwambia uchungu wa mauti, maumivu ninayoyapata ni kama vile mnyama aliyoko mzima ukaona mchuna zile ngozi zake. Akamwambia toka nianze kutoa roho za viumbe sijatoa roho polepole kama nilivyokutoa wewe. Mimi nawe tutatolewaje? Wazinifu wakubwa sisi, dhulma wakubwa sisi, waongo wakubwa sisi, hatuna haja ya dini sisi, Uislamu tunauona si chochote sisi. Roho zetu mabwana zitatolewaje? Mlete Isa, Maryam mama yake anakufa juu ya mzike wake, kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kurudisha roho, alirudisha kwa uwezo wa Allah. Akamwambia mama, ni kwa mambo mawili, kwanza nikuzikie wapi, jambo la mwisho nataka kujua uchungu wa mauti unauonaje. Akamwambia mwanangu, uchungu wa mauti kama majabali mawili, moja limetoka juu, moja liko chini, alafu mimi nimewekwa katikati, ile majabali yanakutana yakisagana, mimi nikiwa kati. Mlete Bwana Mtume Muhammad, anatolewa roho, analia, kinachukuliwa kitambaa kinatiwa katika maji ya moto kidogo, anafutwa katika sura yake. Anasema Rabbi, uchungu wa mauti ndio unauma namna hii, naomba umma wangu upunguziwe kilevi cha mauti. Umma wenyewe ndo mimi na wewe, hatuna haja ya dini mabwana, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ulishafanya maasi tubia, nadamu tauba, kule kujuta ni kutubia. Dalili za kiyama tayari mabwana. Mshairi mmoja ndo anasema ya man biduniyahu ishtaghal, ewe mwenye dunia yayo kwenye inakushughulisha dunia wewe. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, dunia sio chochote, stari zake ni za udanganyifu tu hapo. Ya man gharrahu tulul amal, ewe mwenye kujaga kudanganyika na urefu wa matendo, mahela, kila unaposikia kuna ekeza hela umeweka, chaneli ya pesa upo, mashamba wewe, magari wewe, kila kitu umewekeza. Anakwambia almautu yaati baktatan, kifo kinakuja ghafla. Walqabru sunduku lamal, na kaburi lako ndio sanduku la matendo yako. Umebeba nini, utatia nini katika sanduku lako? Si tupo tu Islam tunauchezea au sisi? Leo mashekhe wanauawa, hakuna kauli yoyote inayotoka. Mashekhe wako magerezani wanafungwa, hakuna chochote kinachofanyika. Waislamu tumelala. Kwa nini? Hatujui tumekuja kufanya nini duniani. Leo mnalalamika, Ponda kapigwa risasi, kafanyaje? Mwenzetu anafaulu yule. Itapofika siku ya Kiyama akiambiwa atoke mbele, Allah anasema tuonyesheni mambo yenu mliyofanya katika Uislamu. Mtume anakuwa kwanza, anatoka meno mawili ya mbele hana. Maswahaba wanatoka wana viungo kwa ajili ya dini. Mwenzetu anatoka anaonyesha paja lake, nimepigwa hapa kwa sababu ya Uislamu. Wewe unatoka unaonyesha nini? Tuonyesha nini sisi? Tuonyesha nini? Tunakwenda mabwana, tumeletwa kufanya ibada. Unatoka hapo shekhi, watu wanakuchukua na kupeleka katika chumba chako. Ulikuwa unavaa nguo utaki mkeo akuchungulie ama mumeo ama mtu yoyote. Tukisema tutazamane nguo hapa, tunashindana kwa thamani, kila mtu na uwezo wake nguo tulizovaa. Lakini siku ya kwenda kwa Allah kaburini, shekhe, nguo inakuwa aina hii moja. Tajiri, maskini, mwenye nguvu, dhaifu, nguo moja tu. Alafu washonaji wake wanakuwa wazee, ndio inashonwa. Watu wanakutia katika miguu ile mitatu, unafudikizwa, wanafunga juu kama mfuko wa pipi. Sasa mzee mmoja anasimama, jamani, akitoka Dar es Salaam akienda kwao wanabebaga zawadi. Leo atabeba zawadi gani? Watu wanaambiana hakuna zawadi itayobeba isipokuwa tia pamba katika tundu zake. Watu wanachukua pamba wanachomea katika tundu zako, mwenyewe ujijui, maskini ya Mungu. Anainuka mwingine anasema alikuwa na skani ya 15, alikuwa na ice ndio usiseme Dar es Salaam nzima, alikuwa na magari, hapana huyu balaa. Sasa leo mtampeleka na gari gani huko kaburini? Chagueni gari lake moja zuri sana mumpelekee.
Wazee wanasema huyu leo hatakiwi kupanda gari lolote, atapanda gari la maajabu, matairi yake yatakuwa miguu ya watu. Watu wanashangaa kidogo, linapatikana wapi? Nendeni msikitini kwa imamu, mtaliona pale. Imamu anakuja kueleza, anaambiwa jeneza lile pale ndo gari lake, mpakieni mumpeleke. Shekhe, unaacha wanakuja wanakupakia katika jeneza, alafu wanakuswalia swala la rukuu wala sujuda. Shekhe, haina rukuu wala sida, watu wamesimama simama tu, takbiri nne zile ndo unaswalia, yani ndo unaandaliwa sasa kupelekwa katika kaburi lako. Dunia hii tumeumbwa tufanye ibada. Miaka michache tutayoishi, mingi tutaenda kuishi huko tunapokwenda. Ikiwa tutaitumikia miaka yetu michache kwa kumwasi Mungu, tutakwenda kutafuta dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakuweka katika bega, wanakupeleka katika mwana wa ndani. Alafu Mungu katumbia kifo kwa malengo sana. Anasema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mungu kaumba mauti na uhai akupigeni mtihani, nani atafanya matendo mema. Tutembelee makaburi ndio utajua. Imamu Ali alikuwa akiamka asubuhi ana desturi ya kwenda makaburini. Wewe ukiamka asubuhi ukienda makaburini, kwanza watu wenyewe watakushangaa. Yule bwana mchawi yule. Alfajiri yote hii makaburini. Lakini tembelea pale ndio kuna kukumbusha akhira. Imamu Ali alitembelea afu akalilia sana. Akawaambia inna buyutakum kad sukina, majumba yenu mazuri mazuri yale mmopiga mamerumeru, mkaeka majipsum, mkapiga tarizi, si mchezo. Msikiti wa Mungu hauna vyoo, hauna chochote, mkajinafasi na mambo yenu. Kad sukina, yashakaliwa na watu wengine msiokuwa nyinyi. Kawaambia wa amwalakum kad kusima, na mali zenu yale magari yenu yale 10, 15, akhera huna gari hata moja. Kila mtu kashavuta chake shekhe. Ukitaka kuona msiba wenye ngumi afe tajiri, lakini ukifa mimi na wewe mwenzangu, hata hitima yetu kupita itakuwa tabu. Akawaambia na jambo la mwisho, wa azwajakum kad tazawwajna min ghairikum, na wale wake zenu wazuri wazuri washaolewa na wanaume wengine msiokuwa nyinyi. Akasema hadha ma akhbara indana, hizi ndo habari ambazo tunazo sisi katika dunia. Wama akhbara indakum, na habari gani nyewe huko makaburini? Akakaa dakika 5, machozi yanamtoka, akalia, akasema lau arada Allah, lau kama Mungu angetaka ayakalu, waseme watu wa makaburini hawa, laqalu, wangesema huku hakuna mali, mke wala watoto, inna khaira zadi taqwa, huku zawadi bora ni ucha Mungu peke yake.